Uliamua kufanya ulichokifanya?
Kwa kweli sio kusudi langu,
Hmm?
sio kusudi langu, ni maisha tu ndio yaliyonipiga, maisha tu yaliyonipiga ndio nikaamua nifanye hivyo.
Ni nini? Maisha yalikupiga?
Ehe.
Yalikupigaje?
Kwa kweli nilikuwa sina ramani hata ile ile. Wakati mwingine mnalala njaa, mnashinda njaa,
Ongeza sauti kidogo, hata sikusikii.
unapiga vibarua hadi unachoka, hata nguvu zinaisha wakati mwingine, hata siku ingine mnalala njaa, hamjala. Kwa kweli niliona mazingira yamenichosha, nikasema heri nife nipumzike.
Sasa kwa nini uamue ufe wewe na watoto? Watoto nao wamekosa nini uliamua kuwafanyia ulichofanya?
Kwa kweli niliona hivi, hata kama nikiwacha watoto, maana hata ndugu walishakanitenga, nina kaka matatu walishakanitenga.
Hmm?
Niliona hivi hata ndugu nina kaka watatu lakini walishakanitenga, baba naye alishakakamatwa. Kwa kweli nilifikiria hata kama nikiwacha wanateseka tu, nikaona bora nife nao.
Ndugu zako wako wapi wengine?
Walikuwa nakaa Izenga hapo.
Baba wa watoto wako wapi?
Kwa kweli kila mtoto na baba yake.
Wewe una miaka mingapi?
30.
30. Na ulikuwa na watoto wangapi?
5.
Watano. Sasa upati shida kuwapoteza wawili na wewe mwenyewe Mungu amesema wakati wako wa kufa hujafika.
Kwa kweli najuta, naumia sana ile basi tu.
Hmm?
Kwa kweli najuta, naomba tu mniwie radhi kwa kweli.
Bado una hamu ya kufa tena? Hmm? Kwa tukikuacha hapa utarudia tena?
Kwa siwezi nikarudia.
Na ile sumu nilikwambia baba yao yuko wapi hapa?
Wewe ni nani yake?
Baba yana watoto.
Wewe ni nani wa watoto?
Yaani kwa kweli siwezi nikasema uongo, baba yana watoto yani kwa hata siwatambui hata. Walikuwa wananiambia tu mimba wananiacha. Hata kama ukisema kwamba ukibali mwanaume akusaidie matumizi, unalala hata siku moja unajikuta una mimba. Huyo huyo anakutelekeza, hata kusema kwamba eti umfuatilia, anapotezea tu yeye, hata kama ukifuatilia hata kwao, maana upajui, mnajikutia tu njiani hivyo hivyo.
Naitwa nani?
Anakutelekeza tu hivyo hivyo. Kwa kweli hata baba zao hata kwao sipafahamu, lakini kwa sura hata kama nikimwona namfahamu. Lakini hata kwao sipajui. Wakati mwingine hata jina nilikuwa simfahamu, maana mnakutana naye tu, mnaongea tu hata siku moja jina nakwambia unajikuta jina umeshasahau.
Na huyu yuko chini ya uangalizi wa polisi sasa hivi. Tutamhoji mtoto mmoja baada ya mwingine, atakuwa anafahamu wazazi wake, baba zake aliozaa nao atafahamu, atakuwa anafahamu. Sasa sisi kama serikali tutachukua jukumu letu la kuwatafuta, na sheria iko wazi. Mzazi wa kiume wa kike, kama huwajibiki kwa mtoto wako, sheria inachukua mkondo wake. Kwa sasa hivi yuko chini ya uangalizi wa polisi, lakini atatulia vizuri, atatueleza mtoto wa kwanza alipata na nani, wa pili alipata na nani, ili sisi hawa watu tuwatafute, kwa sababu hawa ni ndio kwa njia moja au nyingine ndio wamesababisha haya yatokee. Wangekuwa wako karibu na yeye, pengine asingetokea haya. Kwa hiyo sheria iko wazi, atatusaidia watu ambao pengine waliwajibika na hapa. Pengine wengine tuenda kwa tunao hapa hapa. Tutaanzia na sheria hapa hapa. Kwa sababu alifanya kitendo kama hicho ni mwanaume. Na wengi wengi waandishi wa habari wengi wanaume na waona hapa. Tutaangalia.
Kwa majina naitwa Dr. Margaret Kimwaga, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Bwanga. Tarehe 1 ambapo ni juzi tuliwapokea wagonjwa wanne, akiwa ni mama Veronica pamoja na watoto wake watatu ambao walikuwa na hali ambayo sio nzuri baada ya kwamba walikunywa sumu, walitumia sumu huko nyumbani. Kwa walipofika hapa tuliwapatia huduma ya kwanza pamoja na matibabu mengine ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa, na hali zao zimeendelea kuwa bora kadiri siku zinavyozidi kwenda, na mpaka sasa kama tunavyoona wako vizuri na wanaendelea vizuri na afya zao. Na tulipata nafasi ya kwenda kufanya uchunguzi kwa wale watoto wawili ambao walikutwa tayari wameshafariki kule nyumbani, ambapo tulifika eneo la tukio na tukaona miili ile, tukaifanyia uchunguzi ya watoto wale na kubaini kwamba vifo vyao vilitokana na kunywa ile sumu, yani ile athari ya sumu ambao walipatiwa. Basi tukawa tumethibitisha vifo vya hawa watoto wengine wawili. Kwa hawa waliopo hospitalini kwetu hapa tunaendelea kuwatibu na wanaendelea na matibabu na afya zao zinazidi kuwa bora.